Ndio mapokezi ya wenyeji wa eneo la Matungu, kaunti ya Kakamega. Naibu Rais akiandamana na wajumbe wa eneo hilo akiwa hapa sio tu kupiga upatu chama cha Jubilee,
Karibu mgeni wangu, karibu mgeni wangu, karibu.
bali pia kuendeleza miradi ya umeme vijijini. Ujio wake hapa ukiibua mjadala kuhusu usimamizi wa kiwanda cha sukari cha Mumias ambapo serikali ilitoa zaidi ya shilingi bilioni 3 kukifufua.
Wale walikuwa mbele yetu, kazi yao kubwa ilikuwa ni kufanya biashara na kampuni ya Mumias na kujitajirisha, ndio wakaweka kampuni hiyo katika ICU. Sisi tumetoa huko, na hiyo kampuni tutahakikisha vile viongozi wenu wamesema, we will make sure the management is correct.
Ruto akizamia swala la ufisadi chini ya uongozi wa Rais Kenyatta, naye akisema kuwa wanaoikosoa serikali wanapiga kelele za chura tu.
Saa hizi wanatupigia kelele ati pesa Jubilee wamefanya kuiba pesa, wamefanya sijui nini. Mimi nawauliza, kama Jubilee ingekuwa inafanya vile hawa watu wanasema ya kwamba tumefanya, hii pesa tungekuwa naye ya kujenga barabara?
Licha ya kashfa mbalimbali kufichuliwa, Ruto anasema kuwa wakosoaji ni kwa sababu mipenyo ya ufisadi imezibwa.
Swali mimi niko na hawa wangwana, hii pesa kama Jubilee tunatumia kujenga barabara, kuweka vifaa hospitali, kuunganisha stima, kuhakikisha kwamba kuna stima katika kila shule, kuhakikisha kwamba kina mama wote wanajifungua bila kulipa, hiyo pesa ilikuwa wapi wakati walikuwa wanaendesha serikali?
Wana Magharibi wakitongozwa kumpigia Rais Kenyatta kura kwa muhula wa pili.
Hii serikali ya 2017 haiwezi kuundika kama majirani hawako ndani yake, ama namna gani? Hii serikali ya 2017 tutaunda tukiwa pamoja na nyinyi watu wa Western.
Mukae imara, kwa sababu sote tunawaangalia nyinyi, na huu ni wakati wenu wa kusema mtakuwa kwenye serikali ili muweze kupata posho ya kisawasawa.
Farasi zitakuwa mbili. Farasi moja ni ile ilichangia kuangusha Mumias Sugar Company, na farasi ingine ni ile ilisaidia kuleta pesa katika Mumias Sugar Company.
Wacha pia tuungane na serikali ile ambayo inaenda kufaulu, na tusiposhikana na jamii zingine, sisi peke yetu hatuwezi kutawala. Huo ndio ukweli wa mambo.
Viongozi hao wakiwataka wapinzani kuwaeleza wananchi sera zao badala ya kutumia muda wao mwingi kuikosoa serikali tu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.